Mali kwa sababu ya mambo manne. Mtu akizikwa, yako mambo manne yatamfanya mayiti afukuliwe. Lilghusli idha lam yataghayyar, atafukuliwa kwa sababu ya kuoshwa wakati bado akiwa hajaharibika. Lam yataghayyar, bado hajaanza kuharibika, mnamfukua kisha mnamuosha, alafu mnamzika tena, ikithibitika hakuoshwa. Lakini mayiti anaweza akafukuliwa litaujihihi ila alqiblati, ni kwa sababu tu ya kuelekezwa kibla, labda pengine waliyemzika hawakufahamu kibla kiko wapi, lakini baadaye habari, bwana ameelekezwa hivi, kumbe siko kibla paliko, basi mnamfukua ili mumwelekeze kibla. Jambo la pili ni hilo. Jambo la tatu, maiti anaweza akafukuliwa lilmali idha dufina maahu, ni kwa sababu ya mali, kama endapo atazikwa na mali, amezikwa na saa ya mtu labda pengine imedumbukia bahati mbaya ama maksudi, ni mali kazikwa nazo, ilionekana kazikwa na viatu vyake, kazikwa na dhahabu zake, lakini sheria ya Uislamu haitaki mtu akapoteze mali pale, itaoza, itaharibika, hakuna atakayeitumia. Yale ni maisha mengine. Kwa hiyo ni sawasawa tu, sawa, ni kama umepoteza ile mali, hakuna mtu ataitumia, wala yeye si kwa maana akifika kaburini anaweza akachukua ile mali. Ule ni ulimwengu mwingine kabisa. Anafukuliwa kwa sababu ya mali, ibaki itumike kwenye maisha ya kidunia. Pesa ulizonazo leo sawa, zinatumika hapa hapa duniani. Ukifa, yale ni maisha mengine, hakuna noti wala hakuna sarafu. Matendo yako ndiyo yatakayokufanyia tasarrufu ya makal na mashrabu. Unakula kwa sababu tayari umefanya kazi. Tunafahamiana hapo eh? Lakin yumbashu lmayitu walilmar'ati, na mwanamke anaweza akafukuliwa idha dufina janinuha, kama akizikwa na kichanga chake, yani mayiti ni wa kike kafa, sio kichanga, mtoto mdogo kazikwa naye, anafukuliwa yule mayiti wa kike. Lakin amkanati hayatuhu, kama pataonekana patakuwa.